Mtazamaji, asante sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu, huduma ya afya kwa wote. Mheshimiwa Joel, hili tatizo la wauguzi kugoma, wauguzi kutishia kuingia kazini, madaktari vile vile, na mara nyingi ukisikiza yale masuala wanayozungumzia yanahusiana na mazingira ya kazi, yanazungumzia mishahara kucheleweshwa na mara nyingine marupurupu. Ikiwa UHC ni ya kutekelezwa na ifanikishwe, kama serikali ya kaunti, kama wawakilishi wodi, wajibu wenu ni gani kuhakikisha kwamba hakuna tena matatizo ambayo tumekuwa tukishuhudia ya madaktari? Kwa sababu tunafahamu kwamba kila mwaka mnatenga fedha kiasi fulani kwenda katika sekta ya afya na hiyo inagharamia mishahara. Kwa nini basi katikati tunakumbana na haya matatizo?
Asante sana. Nadhani ni kwa sababu ya maybe ulegevu kutoka kwa wahusika ambao wanasimamia, kwa mfano wakina governor kulegea kidogo, lakini ukiangalia Nairobi kwa vile governor yeye amejitolea anataka hiyo sekta ifanye kazi kabisa. Ameamua Nairobi lazima iwork. So yeye ameweka dedication. So I believe ni kuweka roho na kupanga, kuweka mipangilio na kuweka kipaumbele mambo ya afya so that kusikue na shida yoyote, kila kitu ikuwe ni mufti na inasonga polepole. Kwa mfano, gavana wetu wa Nairobi amesema yeye atachukua mshahara mpaka CHP wapate pesa zao. Yeye anatoa pesa kabisa kabisa, anawalipa wale, tunasubiri ya serikali. Ni kwa sababu yeye ako na roho na ameamua anataka mfumo ufanye nini, ufanye kazi. So I believe
Hiyo kwa CHP tunakubaliana na nafikiri nitampa pia Mark fursa kutueleza mpangilio ukoje, lakini tunazungumzia madaktari ambao wameajiriwa na serikali, wako katika hospitali ambazo zinasimamiwa sasa hivi na serikali za kaunti. Matatizo yamekuwa kwamba aidha serikali za kaunti zinachelewesha kuwapa pesa zao, zinachelewesha mishahara yao, au hata saa nyingine kutowapa marupurupu na pia mazingira ya kufanyia kazi. Kwa wale ambao tunaita CHP, kuna mpango tofauti ambao kama ni kuwalipa shilingi 5,000 kila mwezi inawezekana, lakini kwa daktari ambaye anasubiri mshahara wake wa shilingi 200,000 pengine 100,000 na kitu, inakuwa ni matatizo. Tunazungumzia UHC ambayo lazima itategemea hawa hawa wauguzi na madaktari.
ndio kwa maana nasema kama governor ataweka aseme kwamba kipaumbele yake kwanza ni mambo ya afya. Kwa hivyo hatutakuwa na mushkil, kwa sababu kila wakati ambao tunatenga ama tunatengeza bajeti tunatenga pesa ya kila kitu. Kwa hivyo hakutakuwa na mushkil. Pesa tunajua pesa hizi ni za kulipa wauguzi, hizi ni za kulipa manasi. So inakuwa ni rahisi.
Inakuwa rahisi.
Ikifika wakati ule wanalipwa kila mtu, inasonga inakuwa iko sawa.
Hebu nisikie kauli ya Mark.
Nimrod, nikisaidia mwenzangu hapa katika Nairobi County, ni kwanza for clarity, tuko na wafanyikazi ama wahudumu wa afya 4,600 Nairobi mzima.
Naam. Nairobi nzima, na hii unazungumzia wauguzi na madaktari ambao wameajiriwa.
Yes. Nurses, ambao mshahara wao unatoka katika serikali ya kaunti. Na ni kukosoa kidogo, mara ya mwisho tulikuwa na mgomo wa wafanyikazi kwa sababu ya mshahara katika Nairobi, sio katika uongozi wa Gavana Johnson Sakaja. Hata tukiwa na delay ya disbursement kutoka serikali kuu ambayo ilikuwa hapo, hapo nyuma kidogo, because hapa mbele Rais William Ruto amekuwa akimake sure at least ana release zile fedha za county mapema.
Nafikiri matatizo yaliyoshuhudiwa kati ya mwezi Machi, Aprili na mwezi Juni, nafikiri wakati huo tukiwa na matatizo
Yeah. Na ukiangalia Governor Johnson Sakaja ameweka mikakati ambapo kuwa hakuna kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyikazi. Yetu kama viongozi inaweza chelewa kwa sababu ya bureaucracies ya kwenda kwa control of budget na nini, lakini unapata katika anything kitu cha kwanza ni mshahara ya wafanyikazi, sio madaktari peke yake, hata wale wa kufagia ambao wamekuwa recruited juzi, because pia hao wanakuja kutusaidia kufanya usafi, kuzuia magonjwa kama malaria ya these ambayo yanaletwa na kama cholera nini ya uchafu.
magonjwa ya kuambukiza.
Yeah, so ameweka mfumo mzuri ambao lazima kila mtu alipe on time and utakuwa shahidi kuwa hatujashuhudia migomo yoyote.
Ni kweli.
Na kama pia hatuna pesa, na pia kama hakuna pesa utapata the executive also finance wako na mpangilio na benki
Nafikiri nikiuliza swali hilo,
Ambayo kuna hizo accounts za mishahara ambapo wanaweza peana mkopo kwanza wafanyikazi walipo and then they recover once the exchequer, ni arrangement tu ya gavana na ile executive yake na ku make sure.
Mark, tupe mfano na mpangilio wa hawa CHPs ambao sasa hivi nafikiri watakuwa mstari wa mbele pia vile vile katika kuchangia kutekeleza UHC.
Yeah.
Kwa mpangilio wa kaunti ya Nairobi uko vipi? Hasa inapokuja masuala ya mishahara.
Mishahara yao hapo awali nilikwambia tuko na CHPs 7,480 na gavana aliapa kwamba asiwekewe mshahara wake kabla hawajapata mshahara wao, ambapo ni 5,000 kila mwezi, na hatungoji pesa zitoke kwa serikali kuu zile nusunusu ile yao ndiposa tuweze kuwalipa. Tuna make sure wamelipwa kwanza and then ingine ikikuja inakuwa washapata. Na hawa kwanza ndio upata mshahara hata kabla sisi wakilishi wodi, the CHPs wanakuwa yao ishamalizika. Na ukiona saa hii hata ukiingia mashinani they are very happy. In fact ile kitu tunaweza fanya kama kaunti ya Nairobi ni tukiongezea revenue collection ni tuangalie if we can increase their stipend. Na pia ni kongole kwa serikali kuu na serikali za kaunti because hapo awali CHPs walikuwa volunteers,
Coin
zero coin.
Mark, kuna mmoja ambaye anakusikiza sasa hivi anauliza, je, wahudumu hawa 7,480 je, wanatosha ama kuna nafasi ya kuongeza siku za usoni?
No, unajua hawezi tosha, lakini inalingana pia na bajeti because utaajiri ukiwa na uwezo wa kumlipa. So if we increase tuki-increase ile revenue collection yetu, then tunaweza angalia either na kwanza ni kuongeza wafanyikazi ama kwanza ni kuongezea hawa
collection.
Hawa USB.
wale wako mshahara.
Asante Mark, zuia hapo. Bwana Morris, nahoji swala hili kuhusiana na iwapo kutakuwa na maswala kinzani wakati gavana Kang'ata ana Kang'ata Care ama huduma ambazo anataka kutoa za afya kupitia mpangilio tofauti na huu wa UHC. Je, kutakuwa na masuala ambayo yatakuja baadaye ya kinzani? Kwamba kuna bajeti ambayo itakuwa inatengwa kando kwa sababu ya masuala ya Kang'ata Care na kuna bajeti ya kushughulikia masuala ya UHC. Tufahamishe kwa watazamaji na hasa wakazi wa kaunti ya Murang'a iwapo kutakuwa na masuala ya kukinzana kuhusiana na huduma za afya,
Asante sana Bwana Nimrod. Kulingana na mimi sioni kama kutakuwa na tofauti kati yale Gavana Kang'ata anafanya na ile serikali kuu inataka kutimiza.
hata si serikali kuu, lakini kupitia serikali za kaunti.
Exactly. Maanake nikiangalia hii UHC inapelekana vyema na yale tunafanya kama county government. Kwa mfano ile tunasema ile NHIF itakuwa compulsory. Na kama sisi serikali ya ugatuzi tumeweza kuhakikisha wale watu wenye hawajiwezi, wale hawawezi kujilipia ile kadi ya NHIF, sisi kama serikali ndio tunawasaidia waweze kupata nini hiyo kadi. Na wenye hawajiwezi tumeona serikali wakisema ya kwamba watapunguza ile pesa ya mwezi ikue shilingi 300 itoke 500. Ya pili pia pengine pale tunaweza kuwa na tatizo kidogo ni mambo ya serikali kuu kuachilia pesa kwenye serikali za kaunti. Manake tunaweza kuwa na tatizo ya kwamba tumesema hawa CHP serikali ya ugatuzi wameambiwa walipe 2500 na hiyo serikali kuu 2500.
2500
Sisi kama kaunti tuweze kuwalipa kutoka kwa ile bajeti yetu.
alafu za serikali zibaki. Huoni basi itakuwa bora mtumie mfumo ambao Mheshimiwa Maka anazungumzia Nairobi, kwamba muweze kutoa kima ambacho mnawalipa, halafu nyinyi wakati serikali inatuma fedha kutoka Wizara ya Fedha, ndiposa mnachukua zile fedha.
Ile kitu sijaweza kufahamu vyema ni kana kwamba serikali kuu itakuwa ikituma pesa direct kwa mfanyikazi kwa CHP ama zinakuja kwa county, zinatumiwa mwenye anafaa.
Naam.
Hiyo pengine nafaa kuangalia vile hiyo bill ya CHP inasema.
Ni swala zuri sana hilo unazua, kwa sababu kila kaunti nafikiri itakuwa na msimamo wake wa jinsi wa kutekeleza wajibu huu.
Yeah.
Na haya masuala ambayo unasema yanaweza kuwa changamoto. Lakini Mheshimiwa Edi, yes. Changamoto kama hizi zikiwa ziko, huoni kwamba ni muhimu basi serikali ya kitaifa na serikali za kaunti ziwe zimeketi chini kuweza kuwajibikia matatizo haya kabla ya kuanza utekelezaji? Maanake saa nyingine kunaweza kuwa na utekelezaji wa UHC itafaa kufika siku ya Mashujaa Day, halafu ukute kwamba tunaanza kutatua changamoto wakati tumeshaanza kutekeleza mfumo.
Asante sana. Najua wakati walikuwa ndio tuzindue hii mfumo ya UHC, najua serikali zote ya kitaifa na ya kaunti zimeketi chini, na unajua hata walikuwa na mkutano na naibu wa rais ndio kabla waende kuzindua pale Kericho, kuna mambo ambayo wanajadiliana, na najua hizi pesa zitakuja through ile tunaitanga Equitable Share, na ndio serikali itaongeza kwa kile kaunti ndio waweze, kwa sababu hata madaktari tunawalipanga na hizo ile inaitangwa Equitable Share. Na niseme kwa sababu kuna jambo ambalo sitaki ipite, ile ulikuwa unasema migomo. Migomo kwa saa ingine ilikuja, walikuwa wanasema kucheleweshwa mshahara, na ukiona serikali kuu sasa haijachelewa kuleta ile tunaitaga Equitable Share. Jambo lingine ambao walikuwa wakigoma ni hali duni ya kufanya kazi katika zile hospitali. Kama Kiambu tulipitisha ile inaitwa health bill. Health bill ni kusema kuna pesa ambazo zina collectiwa pale hospitali ndizo tunaita FIF, Facility Improvement Fund. Sasa tukasema awali zilikuwa mkichukua zile pesa katika mahospitali mnaziweka katika kikapu moja, zile zinatoka masoko nini. Sasa hizi pesa kurudia hospitali zilikuwa zinachukua muda. Sasa tukaleta bill au tukaleta mswada wa kusema pesa ikiwa imekolektiwa kama pale Kiambu Hospital zinakaa huko, haziendi kuchanganya na zingine, kwa sababu hii pesa ilikuwa ya kusaidia hiyo hospitali. Na ndipo unaona na kulikuwa na matatizo mengi pale awali, kwa sababu hizi pesa hata zilikuwa zinakaa miezi 6 kabla hazijarejeshwa pale hospitali. Unakuta hospitali hata kununua vifaa ambazo kama gloves na zile zingine ambazo zinahitajika, lazima mngojee serikali ya kaunti iwapatie zile pesa. Lakini wakati tulipitisha hiyo mswada wa kusema pesa ikiwa imekolektiwa pale Thika au Gatundu au Kiambu, zinakaa pale, zinatumika hapo hapo.
Zitumike hapo hapo.
No. Kwa hivyo sasa hiyo mambo ya sasa hamtaanza kusema gavana hajawarejezea zile pesa. Kwa hivyo ni mpango na sasa unaona hospitali zimeanza kujipanga. Kwa hivyo zile mambo ya kukosa vitu ambazo zinafaa hiyo imepita. Hii mambo kulingana na vile nilikuwa naona wakati walikuwa naongelea ni kama hizi pesa zimeongezwa kwa Equitable Share. Ikiwa serikali inatoa nusu, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti inatoa nusu. Na kama vile mheshimiwa mwenzangu amesema pale Kiambu kuna hiyo mpango kama tulipitiza bill, ikiwa pesa zimechelewa za kutoka serikali ya kitaifa, kama sisi tuko na mpango na Family Bank inalipa, inangojea wakati exchequer itakuja.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna, sioni pali kutakuwa na zile tunaita kwa Kiingereza a gap.
Asante sana kwa ufafanuzi. Asante kwa ufafanuzi.
Mushke.
Lakini Mheshimiwa Mark, shughuli kama hii ya UHC bila shaka inakuja na gharama zake ambazo inaongeza mzigo. Laiti ni katika kusaidia mwananchi kupata huduma bora ya afya, lakini inakuwa na mzigo kwenyu kama serikali ya kaunti. Tupe mfano na uhalisia. Kwa sasa hivi unazungumzia CHPs 7480 ambao mshahara wao ni kama shilingi 5,000 kila mmoja, ambao jumla yake inakuja karibu shilingi milioni 37 kwa mwaka.
Yeah. 37. Yeah. Kwa mwezi.
Hiyo ina maana kwa mwezi ni radhi. Hiyo ina maana kwamba kwenye bajeti yenu ambayo mnatenga katika sekta ya afya, kwa sababu hili ni swala limekuja juzi, lazima muongeze fedha. Tupe uhalisia wa mambo, itawabidi muongeze kiasi gani cha fedha kutoka kwa bajeti ambayo mmepewa ama mgao ambao mnapewa na serikali ya kitaifa? Itabidi sasa muondoe kuweza kutoa katika pengine masuala mengine ya kimaendeleo kuweza kufidia katika masuala haya mapya, na isiwe tu CHP peke yake, kwa sababu hata vile vifaa wanavyotumia pengine kuna madawa, kuna vitu vya kupima na kadhalika, vinakuja na gharama yake. Tueleze sasa gharama ya afya itaongezeka vipi kama kwenye kaunti?
I think Nimrod, I think hilo ni jambo ambalo magavana waliweza kukaa chini na national government na kuafikiana. Kwa sababu kama upande wetu sifikirii kuwa kuna pesa ama kutakuwa na tofauti ya bajeti ambayo iko.
Naam, naam.
Kwa sababu unapata hii ni ile tumekuwa tukiwalipa tayari na kuaga iko kwa budget ambayo ni mshahara.
Okay.
Tayari tulikuwa tumeweka kama mshahara. So na mshahara that's a recurrent expenditure that tuna expect kila mwezi lazima ukue. So katika serikali yetu I think it's well captured. Sasa hakutakuwa na no, kwa sababu kuwa tayari saa hii tumekuwa tukiendelea.
So kwa hivyo huoni kama kutakuwa na gharama nyingine ambayo serikali itataka
So what will happen ni the executive, I think saa zile pesa inakuja kutoka kwa exchequer, they need to harmonize. Wametoa, sijui kama unanipata, sidhani kuna mahali ita need sisi kurudi ya kama wakilishi wodi.
na nakuelewa kama wawakilishi wodi, kwa sababu mnaketi mkipanga bajeti, kwa hivyo hakuna haja nyingine
Tayari ile health sector iko na budget yake, iko na budget yake.
na bajeti yake hasa. Naam, asante kwa ufafanuzi huo. Pengine nifululize kabla sijamuuliza Bwana Joel. Ni yapi ambao ungependa kuona sasa yanatekelezwa katika UHC au katika muda huu wa kuanzia leo mpaka kufikia siku ya Ijumaa ambapo shughuli hii itakuwa inaanzishwa? Najua umezunguka katika eneo wodi yako na unayosimamia na wodi zingine hapa Nairobi. Zile changamoto zilizoko ni zipi ambazo ungependa kuona zinatatuliwa wakati utekelezaji huu wa UHC unaanza mara moja, ndio mwananchi aone manufaa yake?
Sana sana labda ile kwa kimombo inaitwa public hata si participation, inaitwa civic education ya umuhimu, kwa sababu hata tukiwa na hii NHIF si wengi wanajua umuhimu wa hiyo NHIF.
Participation.
So sahii tuwafanyie ile civic education ya umuhimu ya kuwa katika hiyo universal healthcare coverage, kwa sababu unapata kama sisi wakilishi wodi ndio kuwa na mzigo mkubwa sana, kwa sababu mtu akiwa na mgonjwa hospitalini sisi ndio kuwa watu wa kwanza kufikiwa. Mtu akiwa na matanga sisi ndio wa kwanza kufikiwa. Mtu amekwama hospitalini juu ya bill sisi ndio wa kwanza kufikiwa. Swali la kwanza ukimuuliza alikuwa na NHIF? Hana. Kama jana nimekuwa na kesi ya ambapo nafaa nisaidie mtu waiver katika hospitali yetu, hizi hospitali zetu, akiwa na bill ya karibu 500,000. Ukiangalia labda ako na NHIF, hana. Unapata watu hupuuza sana, na wakati mtu amegonjeka ndiye anakuja ku realize umuhimu wa ile NHIF. So mimi ni kuomba serikali kuu na serikali ya county tuweze kushikana kabisa na tuweze kufanya hiyo civic education kabisa kwa mwananchi, ku make sure that kila mwananchi ama kila mtu mzima amepata, kwa sababu ukipata pia mtoto wako anakuwa ako covered pale. Na sasa hivi vile serikali imepunguza kufika shilingi 300. Ukiangalia 300 kwa mkulima mdogo, mama mboga, mtu wa bodaboda, 300 ni kitu ambacho wanaweza kujimudu, kwa sababu ukiangalia hata ile airtime wanatumia kwa mwezi ni zaidi ya hii shilingi 300, lakini wanapuuza.
Anaweza kujibu
Alafu hapo awali niliongelea kuhusu asilimia hii 2.75 kwa sisi wengine ambao tuko na mishahara kutoka kwa serikali na kutoka kwa waajiri itakuja kuweza ku equalize, at least tuwe tuko na a good pool ya hiyo kama ile NHIF.
ama
Na ile ni kuomba serikali kuu iweze sasa kupatia serikali za kaunti nguvu na fedha ili nasi tuweze kuimprove facilities zetu huku mashinani, kwa sababu unajua tukihamasisha watu nao sasa tutakuwa na influx sana ya wagonjwa katika kwa sababu sasa uko na ufahamu nanipata.
wagonjwa kwa sababu wanapata wanaufahamu.
Na kwanza nimshukuru Gavana Sakaja kwa sababu kuwa kama saa hii tuko na zahanati zote ni 124, na ambapo katika hizo tuko na level 5 4 ile unajua Pumwani, Mbagathi, Mama Lucy, Mutuini. Na ukiangalia katika hizi zahanati zimefanywa mabadiliko makubwa. Kama sasa tuko na the first ICU in Mama Lucy ya county. Nakumbuka watu walikuwa wanang'ang'ania sana kwenda pale Kenyatta. Through chief officer ako na chief officer kijana mdogo amechangamka sana, anajiita Mosiria. Amemsaidia sana katika pia hiyo ku make sure hizi zahanati ziko equipped, not just buildings but ziko na equipments, hizo vifaa ambazo zinahitajika. Ukiangalia hapa Mama Lucy bado tuko na the first renal unit ambapo chief officer na waziri na gavana wameweza kuweka pale. Ukienda Mbagathi tuko na the first neonatal unit ambapo haikuwa. So unapata at least sasa kuna vitu ambazo zinabadilika. Ukienda Pumwani, lifts hazikuwa zikifanya kutoka 1980s. Na unajua Pumwani wale kina mama wamejifungua na nini, so at least sasa ile lift inaweza sasa imeweza kuwa inatengezwa, ndio pia wagonjwa waweze kupata ile hadhi na dignity kwa kimombo yao katika zile operation. Na nikimalizia Nimrod, for the first time zahanati zote za Nairobi ziko fully stocked na madawa, kwa sababu tuliweza kuclear ile deni tulikuwa nayo katika KEMSA, tukaclear, na sasa tuko na mpangilio bora na KEMSA ambapo wana supply regularly.
Hata kabla ya kutoa malipo.
Yeah, because wako sure kuwa watalipwa fedha zao.
Asante Bwana Mark na waheshimiwa wengine.
Pengine kuongeza kitu kidogo.
Kidogo tu tunakwenda mapumzikoni, nitakupa nafasi tuweze kurejea, na pia tutakaporejea nataka tuzungumzie pia, maanake wakati tunazungumzia swala zuri kama hili utakuta hapawezi kukosa doa. Kuna wale wataleta utepetevu katika shughuli hii, kwa sababu tumeshuhudia na tumefanya taarifa kama hizo. Kuna baadhi ya maafisa wakuu katika hospitali ambao huuza madawa, hutoa madawa na kadhalika. Nataka tuzungumzie masuala haya katika changamoto na mengine mengi. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tunarejea hivi punde, usiende mbali. Tutakuwa tunajumuika pia na wananchi kutoka sehemu zingine za kaunti pamoja na wanahabari wetu kuhusiana na mada ya leo.